Takwimu zinaonyesha kukithiri kwa idadi ya talaka, magomvi na uhasama baina ya wanandoa. Leo ndoa nyingi sana zinavunjika mapema sana, na sisi wote ni mashahidi katika familia zetu. Umefungisha ndoa mwaka jana, mwaka huu haipo tena. Ndoa zinavunjika biatfahil asbab, yani kwa sababu za hovyo kabisa, kwa sababu watu hawana elimu ya dini ya kumtambua Mwenyezi Mungu, wanaachana. Hii ni swala la kijamii, na hili linapelekea kuwa na mtazamo hasi, yani negative opinions kwa vijana kuhusiana na swala zima la ndoa. Hawa vijana wanaishi katika nyumba zetu, wanaona abo yake na hoya yake wanavyogombana kila siku, ugomvi hauishi. Anaamua ana escape, anakwenda pembeni, anakwenda kwenye maskani, anakwenda wapi, wananuniana, hawazungumzi, matusi, sijui nini. Na huyu kijana anakuwa na huyu binti anakuwa. Sisi ndio tunakuwa mfano mbaya kwa watoto wetu kuchukia ndoa. Haya, wameachana hawa wazazi wawili, wameachana, lakini wanasemana vibaya, wanachukiana chuki kubwa kabisa. Mtoto yuko katikati yao, akienda huko anasikia maneno, akienda huko anasikia maneno. Huyu kwa vyovyote vile atatengeneza msingi wa hovyo sana kuhusiana na ndoa. Sasa mimi sina haja ya kuolewa au sina haja ya kuoa. Hawa nyumbani nawaona, dada zangu nawaona, ndoa zao zinavyovunjika, utaniambia nini? Kwa hiyo jamii yetu, masuala ya kuvunjika kwa ndoa ndio sababu kubwa inayopelekea vile vile vijana kuogopa kuingia. Mimi kuna mabinti wengi nimeongea nao, wallahi wanazungumza wazi. Sasa mimi anakupa mfano mtoto wa shangazi yangu, si mtoto wa nani yangu, si mtoto wa nani wangu. Yaani anakupa mifano karibu 7 ya ndugu zake ambao
Ya ndugu zake ambao misingi isiyofahamika, wamewachwa na watoto, wameachwa vibaya vibaya, familia zimegombana. Hii inapelekea nini? Hawa vijana binti wanasema kwamba mimi sioni sababu ya kuingia katika stress. Kwa nini nijiingize kwenye stress haya ya ajabu ajabu? Sasa utafanyeje? Utakaa hivyo hivyo? Sasa sijui bana. Hana option, hana njia ya kwenda. Lakini ukweli ni kwamba sababu zimepelekea kufikia hapo. Mabinti wengi wamekosa imani na masuala ya ndoa. Na nina message nyingi sana ilikuwa ni yangu nizisome mbele, lakini muda hauruhusu. Sasa nini cha kufanya? Nini cha kufanya? Kwanza, kuna umuhimu mkubwa sana kupitia kongamano hili Ad-Dinu Nasiha, kuweka mipango ya sisi kusoma dini yetu, pamoja na umri tuliokuwa nao, kazi tulizonazo, lakini kuwe kuna mpango wa kusoma dini yetu, kusomesha watoto wetu. Tuandae semina za vijana kuhusiana na mambo ya ndoa. Wallahi vijana wanaingia katika ndoa, kama nilivyosema, ABC za ndoa wallahi hazifahamu kabisa. Ni siku ile anapofungishwa ndoa ndo anapewa nasaha na shekhi, labda ndo amesikia kwa mara ya kwanza haya na hadithi. Siku hiyo asikii kitu chochote, yuko kwenye hali nyingine. Lazima ziwepo seminars. Alhamdulillah, mimi nakumbuka nilifanya semina katika ukumbi huu, lakini ilikuwa ni watu wachache, vijana wachache sana wa kiume, kuhusiana na masuala ya ndoa. Mimi niko tayari kufanya hiyo shughuli na wako mashehe wengine inshallah. Mimi ni certified trainer wa masuala ya kijamii, nimeyasomea na shahada nazo, na nafanya training na natoa shahada. Sitangazi biashara, nafanya free of charge. Niko tayari kama vijana watakuwa wako tayari, kabla ya kuingia katika ndoa tuweke program za kusomeshana. Hii itatusaidia sana. Malaysia miaka 25 iliyopita hali ilikuwa mbaya sana ya jamii ya Malaysia, lakini wakaamua kuweka shule za kusomesha ndoa. Huwezi kufunga ndoa, kijana hawezi kuoa au binti kuolewa mpaka akasome miezi 6, anapewa na certificate. Naam, baki inshallah. Anapewa na certificate. Akija kwa shekhe anaambia unaye certificate ya kusoma? Ah, bado sijasoma. Rudi mkasome kwanza. Kwa sababu ikiwa wewe kuendesha gari tu unapewa license, unaonyeshwa alama, sijui inaonyeshwa kushoto, hii simama hapa kuna wanyama, hapa sijui kuna nini, gari itakuja kuwa kuendesha taasisi muhimu kama ndoa. Ni lazima mtu aelewe misingi, na hii itasaidia sana. Leo tunavyozungumza, Malaysia ni katika nchi za Kiislamu ambazo zinaongoza kwa family stability, utulivu wa kifamilia baada ya miaka 25 30. Kwa hiyo si hatujachelewa, tunaweza tukaanza kutoa mafunzo yanayohusiana na masuala haya yanayohusiana na ndoa ili vijana wahamasike kuingia katika jambo hili. Jambo la pili, masuala ya kiuchumi. Katika Uislamu lazima tuweke yakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu hapimwi thamani yake kutokana na uchumi, anapimwa kutokana na karakta yake.
Na tuwe na yaqini na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa ankihul ayama minkum wasalihin, waozesheni mabinti zenu wasalihin, na waja wema, min ibadikum wa imaikum, kutokana na watumwa wenu na mabinti zenu. In yakunu fuqara, kama hawa wanaozeshwa wakiwa ni maskini, yughnihimillahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawatosheleza kutokana na fadhila zake. Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ilmu na tajiri. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wakiwa ni mafakiri, Allah atawatosheleza ghina, kuwatosheleza kile wanachokihitaji. Kwa hiyo swala la kusema kuogopa ndoa kwa sababu ya kipato, unakwenda kinyume na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndio amekafil kwamba oa, mimi nitakupa. Utakuwa unamfuata Iblisi, kwa sababu Iblisi siku zote anaahidi umaskini. Mwenyezi Mungu anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaitani anawaahidi umaskini, wa ya'murukum bil fahsha, anawaamrisha kufanya zinaa. Acha kuoa, fanya zina. Kwa nini ufuge ng'ombe, maziwa yapo? Anakuamrisha kwenye uchafu, kwa sababu ukitaka kuoa utafilisika, utakuwa una hela. Kwa hiyo anakutishia umaskini. Kwa kijana anayeogopa kuoa kwa sababu ya hali yake ya umaskini, aelewe kwamba yeye amekuwa ni mteja wa Iblisi, kwa sababu anamtishia na amekubali tishio hilo. Hali kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira, thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu aina tatu ni haki ya Mwenyezi Mungu kuwasaidia. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almujahidu fi sabilillah, yule anayepigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmukatibu alladhi yuridu alada, na yule mtumwa ambaye anataka kujikomboa kutoka katika utumwa. Wanakihu alladhi yuridu alafaf, na anayetaka kuoa kwa ajili ya kulinda heshima yake. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea kwamba atawasaidia, ni lazima awasaidie. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu Waislamu kuliangalia swala hili la kiuchumi kwamba sio kigezo kinachomfanya kijana asiingie katika ibada ya ndoa. Na vijana wengi ambao wanasema hivi, mimi nilikuwa na wahoji, wallahi ukiangalia simu yake ya mkononi, yani simu ya kisasa kabisa, ukimuuliza anatumia bando kwa siku shilingi ngapi, anakuambia shekhe shilingi 7,000, 8,000, sawa. Sasa unaogopa nini kuoa ikiwa una uwezo wa kuweka bando tu ya kuchat shilingi 7,000, 8,000? Ukiongeza kidogo kipato chako utakuwa na uwezo wa kuishi na mwenzako. Uoga tu ni ile phobia ya kuoa inatokana, lakini hali za kiuchumi zinaruhusu. Sio kwamba watu wako hoe hai sana, la, ni uoga ambao unaoingia baadhi ya vijana katika jambo hilo. Nimalizie mwisho na social factor kwamba sisi wazazi ni lazima tuwe mfano mzuri katika ndoa zetu. Hata kama tunagombana tukajifungie chumbani. Nasema hizi tamaduni za kimagharibi sio za kimagharibi, za Kiislamu. Haikatazi kugombana katika ndoa, mwezi mkaishi tu maisha siku zote kuna magomvi, kuna maneno, lakini msiyafanye mbele ya watoto, msiyafanye hata kama wamekuwa wakubwa, kwa sababu mnawapa negative impact katika maisha yenu ya ndoa. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo wetu tuwe ni mfano mzuri kwa mabinti zetu, lakini tudhihirishe hali za ndoa zilizofanikiwa. Sawa, eh? Zile cases za ndoa ambazo watu wameishi kwa furaha, wameishi miaka 30, miaka 20, wanafurahi, wana watoto, bado wanapendana, hazizungumzwi. Inazungumzwa matatizo tu, talaka na vitu vingine, lakini zile ndoa ambazo zimefanikiwa hazizungumzwi. Kwa hiyo watu vijana wanakosa kupata mifano mizuri ya ndoa ambazo zimefanikiwa. Tuwe karibu na vijana wetu, kuwapa mafunzo na skills mbalimbali zinazohusiana na ndoa. Mama anakaa na binti yake, baba anakaa na kijana wake wa kiume, unampa mawaidha, mafunzo yanayohusiana na ndoa, kuwawekea malengo ya kufikia ibada hiyo ya ndoa. Yote haya ni mambo ambayo yanahitajika yafanyike ndugu zangu, ili kuondoa tatizo hili la al-uzuf min az-zawaj, watu kujitenga na kuoa. Nimetaja sababu, lakini vivyo nimetaja njia inaweza kutusaidia kufikia katika kutatua tatizo hilo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe amenijalia nimefikisha haya, na kama kuna sehemu nimekosea basi mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.